Habari gani?
Nzuri.
Mimi nipo hapa na Vero. Yeye ni Bwana Ndizi and amepanda Maua Mazuri seedlings.
Ndiyo.
Eleza habari za kazi yako.
Kazi ni nzuri na pia nimefurahishwa kwa miche yenu ni mizuri sana.
Kwa nini ni nzuri sana?
Hii ni mizuri kwa sababu nimeona matokeo yake tangu mwanzo nilivyoanza kuipanda mpaka sasa hivi.
Ah, okay. Ehe. Ah, sawa.
Ndio maana naendelea kutumia product yenu.
Ehe.
Imenifanya niendelee kuitumia kwa sababu gani? Kwa mara ya kwanza nilipochukua miche yenu, nilikuta niliipanda vizuri na imeniletea matokeo mazuri.
Safi.
Ndizi kwanza migomba yenyewe haishambuliwi na wadudu ovyo.
Eh. Ah, ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Eh.
Alafu inakutolea, inakuwa kwa wakati mmoja at the same level, uniform.
Safi. Uniform. Mm.
Na pia ndizi yake inakuwa kubwa sana na inapendwa na wengi shamba nani sokoni.
Eh. Eh, ndio. Ah, safi. Utauza wapi unapovuna?
Hii inauza maeneo tofauti tofauti ya Tanzania kutokana na uhitaji wa watu.
Unafikiri utapata bei gani kwa ndizi kubwa?
Kwa ndizi moja kubwa, kwanza ndizi inakuwa na wastani wa mita tuseme 3.
Aha.
Ndio.
Nafikiri
Kwa hiyo kwa mkungu mmoja siwezi kukosa chini ya 30,000 ya Kitanzania.
mkungu 30,000. Na hii ni shingapi? 2,600.
6.
Ulifanya kazi kidogo, halafu 30,000.
Ndio.
Lakini unasubiri muda gani mpaka unavuna?
Mpaka kuvuna nasubiri miezi kama 8.
8 au 9 au 10, lakini kwa wewe ni nani?
Ndio. Au 9.
Wewe ni bwana ndizi vizuri sana.
Ndio, naihudumia vizuri na inatumia maji mengi sana.
Sawa.
Kwa hiyo unakuta na pambana nayo ili niweze kupata.
Ndio. Lazima kutumia maji.
Ndio.
Maji ni kuu sana kupanda ndizi, ndio?
Ndio.
Kama hamna maji usipanda.
Siwezi kupanda kwa sababu inahitaji maji.
Eh,
Alafu eneo tulilopo pia lina jua kali sana.
eh,
Kwa hiyo tusipotumia maji ya kutosha itakuwa ni ngumu sana sisi kupata.
sawa. So unatumia mbolea na dawa au hapana?
Kwa madawa situmii, ila kwa mbolea natumia.
Mm, sawa.
Ndio maana nimeipenda, haina gharama ya madawa.
Haina gharama ya madawa.
Ya madawa maana hamna wadudu wa kushambulia.
Eh. Ah, safi.
Ndio maana natumia tu mbolea, nikaona hapa itanisaidia mimi kufanya nini? Kupata faida zaidi.
Eh, inawezekana hatuhitaji kutumia madawa.
Ndio. Ndio.
Yeah. Okay, nashukuru sana Bwana Ndizi ya Maua Mazuri, nashukuru.
Nashukuru pia, Mungu awabariki sana.
Ah, nashukuru wewe pia.
Aya.